Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru kwanza kwa mwitikio wenu na pia niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya katika taifa letu, kuwapelekea habari wa Tanzania ambao wanatakiwa kupata habari za nchi yao. Leo nimewaita ili nizungumze. Jambo la kwanza ni uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, kwa maana ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Sasa kuhusu jambo hili la uchaguzi, nizungumze mambo machache kwamba tangu mwaka 2019 Tanzania haijawa na uchaguzi unaoeleweka. 2020 hatujawa na uchaguzi unaoeleweka. 2024 hatujawa na uchaguzi unaoeleweka. Na hata huu wa mwaka 2025 bado haueleweki kabisa. Na huu ndio unaofanya sisi tuweze kuzungumza, kwa sababu bado haujafanyika na tunayo nafasi ya kurekebisha tukafanya uchaguzi unaokubalika na Watanzania wote. Kwa ujumla wote, sote tunajua kwamba chama tawala na serikali, kwa kuwa ndicho kilichounda serikali, ndio wenye mamlaka ya kufanya uchaguzi uwe mzuri au uwe mbaya kwa jinsi katiba yetu ilivyo mbovu ama isivyokidhi mahitaji ya wananchi. Chama tawala na serikali, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, wanatumia nguvu kubwa sana katika chaguzi zote hizi nilizozisema, chaguzi hizi tatu zilizopita na uchaguzi huu wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa nne kwa Tanzania kuwa na chaguzi ambazo ni za ajabu, ambazo Watanzania wamechoka nazo na hawako tayari kuziona zinaendelea chaguzi za namna hii. Uchaguzi wa mwaka huu 2025, nikiacha huo mwingine ambao tayari tumesema sana huko nyuma, uchaguzi wa mwaka huu umegubikwa na maovu mengi sana. Tukianza na rushwa kwenye vyama vya siasa, hasa CCM, kumekuwa na rushwa kubwa sana katika kupata wagombea. Watu wametumia pesa nyingi sana ili waweze kupitishwa kuwa wagombea. Lakini pia TAMISEMI ndio wenye wajibu wa kuandaa pia kanuni za uchaguzi. Wameandaa kanuni ambazo ni za ajabu, hazikidhi vigezo vya taifa letu. Wameandaa kanuni ambazo ni za kuumiza vyama vya upinzani. Ndio maana mmeona hata hawa waliong'ang'ania kwamba wafanye uchaguzi, waingie kwenye uchaguzi, wanaenguliwa hovyo hovyo kwa sababu ya kanuni mbovu za uchaguzi. Lakini tumeona jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa kuhakikisha linadhibiti vyama vya upinzani. Tumeona hata usalama wa taifa wanavyotumia nguvu kubwa kuhakikisha serikali iliyoko madarakani inaendelea kuwepo madarakani hata kwa madhaifu makubwa ambayo imeonyesha kwa Watanzania. Lakini tumeona mahakama jinsi ambavyo zinatumika kuhakikisha wapinzani wanagandamizwa kwa namna yoyote ile ili waweze kushindwa kuendelea na masuala ya kisiasa na uchaguzi kwa ujumla. Tumeona majaji wanavyopanga kesi za upinzani, jinsi zinavyocheleweshwa kuamuliwa. Wanafanya vile si tu kwa sababu ya sheria, ni kwa sababu wanataka kuhakikisha upinzani hawaingii kwenye uchaguzi kabisa. Tangu, na sio mwaka huu tu, ni tangu 2019. Tumeona tume ya uchaguzi inapokea maagizo kuhakikisha wapinzani hawateuliwi, hawapati nafasi ya kuwa wagombea.
Tumeona, tumeshuhudia mengi ilivyoshiriki katika kuhakikisha Chadema wanaumizwa, hawaingii kwenye uchaguzi, wakidhani mkakati huu unaweza kukiua chama cha Chadema. Lakini tumeona msajili wa vyama vya siasa ambaye ni mlezi wa vyama vya siasa ameshindwa kuvilea, zaidi sana amekuwa akiviumiza. Hajawahi kutoa adhabu yoyote Chama cha Mapinduzi, lakini muda wote ni kuiadhibu Chadema, kwa sababu vyama vingine vya upinzani vilivyo vingi kwa ujumla vinafahamiana vizuri na Chama cha Mapinduzi. Chadema ndio chama pekee ambacho kimeamua kusimama na wananchi. Wameandaa vyama vingi vya ajabu ajabu ili viweze kuhalalisha uchaguzi. Tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana, unakuta mawakala wa vyama vingine na wagombea ni wana CCM, wameletwa pale kama wagombea wa vyama hivyo vingine, ili mawakala wao wakiingia mle wawe wanashambulia mawakala wa Chadema. Hivyo vitu tumevishuhudia mwaka jana na tumevizungumza sana. Lakini pia tumeona wananunua wanasiasa wengi wadhaifu wa kutoka vyama vya upinzani ili wazidi kuzoofisha nguvu ya upinzani. Sasa mambo ya muhimu katika swala la uchaguzi la mwaka huu ambayo naomba sana wananchi wawe navyo, wananchi wote wa Tanzania na hasa hasa Tanganyika, msikubali kuingia kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu wa Oktoba 2025. Muukatae kwa namna yoyote ile, kwa sababu haujakizi vigezo ambavyo Watanzania wanautaka. Kwa mfano, vyama vingi, vyama vya upinzani wameenguliwa, Chadema ndio wamekataliwa kabisa. Tunaposema tunadai reforms ndipo tufanye uchaguzi, hawataki kukubaliana na kitu kama hicho. Kwa hiyo wananchi, kwa sababu mko wengi ambao mnaiunga mkono Chadema kuliko wanao kiunga Chama cha Mapinduzi mkono, muukatae huu uchaguzi usifanyike kabisa. Lakini jambo la pili, viongozi wa dini, dini zote, madhehebu yote, onyesheni kwamba ninyi ni watu wa haki. Hakikisheni huu uchaguzi ninyi viongozi wa dini mnakuwa mstari wa mbele kuukataa, kwa kuwa ninyi ni watu wa haki, ni wasema kweli, hamkubali rushwa, hamkubali uovu mwingine wowote ufanyike, kwa sababu ninyi ni viongozi wa dini, mnachunga viongozi wa serikali, mnachunga viongozi wa vyama vya siasa vyote. Kwa hiyo hakikisheni ninyi mnakuwa ni watu wa kwanza kuukataa huu uchaguzi, na ikiwezekana ninyi mnao wajibu wa kuelimisha jamii, kuhakikisha jamii haikubaliani na uchaguzi huu. Onyesheni kuwa ninyi ni watu wa haki. Hata vyombo vya dola viwajue viongozi wa dini ni watu wa haki. Hata serikali iliyoko madarakani, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ijue kwamba ninyi viongozi wa dini mumekataa, hamkubaliani na uovu unaoendelea katika uchaguzi wa mwaka 2025. Na jeshi la wananchi, kaeni upande wa wananchi. Kwa nini tunasema jeshi la wananchi? JWTZ ndio ambao mumebaki pekee kutojionyesha kwamba mko upande gani. Tumeshasema sana kuhusu jeshi la polisi, mpaka kuna maeneo linaitwa polisi CCM, vitu vya ajabu kabisa. Lakini pia tumeona usalama wa taifa wanavyohusika kwenye siasa, tumeona magereza, tumeona uhamiaji, wanazuia hata watu kwenda nchi za nje kwa sababu ni wanasiasa. Kwa hiyo ushauri wetu, jeshi la wananchi, kaeni upande wa wananchi, muwatetee wananchi, muwasaidie wananchi, muwapiganie wananchi. Kumbukumbu zenu zitatunzwa na mtakuwa mumeshiriki ukombozi wa taifa letu, kwa kuwa pia taaluma yenu na mafunzo yenu yanalenga kuwalinda wananchi, Pamoja na mipaka ya nchi. Sasa msikubali taifa letu liendelee kuharibiwa na watu wachache. Jambo lingine, viongozi wastaafu wote wa kisiasa na wa kidini, unganeni pamoja kutoa ushauri kumfuata rais wa nchi hii pamoja na vyombo vingine vyote, kumwambia ukweli kwamba haya yanayoendelea kwenye taifa hili kuna siku si nyingi atakuja kujutia yeye na wahusika wote, kwa sababu wananchi hawatakubali, hawatakubali. Wana CCM mlioteuliwa kwenye uchaguzi huu, mimi nawashauri tu ili muwe salama, ikiwezekana mmoja mmoja muanze kujihudhuru kwamba mimi sitaendelea na uchaguzi huu, mimi sitaendelea na uchaguzi huu, kwa sababu ninyi wenyewe mnajua, kwanza wananchi hawakubali, lakini pia uchaguzi huu sio halali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtakuwa mmefanya kitu cha kihistoria. Sio lazima watu wakaandamana, lakini kusema hivi, kujihudhuru kuendelea na mchakato wa uchaguzi, wewe kama mgombea ubunge, mgombea udiwani, pia ni sehemu ya kuujulisha umma kwamba Watanzania wamechoka na hawahitaji kuendelea na uchaguzi huu. Kwenda kujiuzuru itakuwa ni sehemu ya toba yenu kwa Mungu. Najua wengi kwa sababu mnatamani vyeo hivyo vya kisiasa kwa sababu vina fedha nyingi. Wengine hamtakubali haya ninayozungumza, lakini wengine watakuwa wanaendelea na kampeni na uchaguzi wakijua kabisa kwamba kwa kweli Mungu hajapenda uchaguzi huu na hata Watanzania hawajaupenda uchaguzi huu na wala hawauhitaji. Lakini jambo lingine, wananchi wote wa Tanzania, kama nilivyosema huko mwanzo, hasa Tanganyika, tuungane pamoja kuukataa huu uchaguzi. Tunaweza kuukataa kwa wote, wana CCM, wana Chadema na vyama vingine vya upinzani, kukataa kwenda kwenye mikutano ya kampeni. Itakuwa ni ishara ya kwanza. Lakini ishara ya pili, siku ya Oktoba 29 ambayo wao wamesema wataenda kutiki, sisi tukaendelea na majukumu yetu, kama ni kulima, kama ni biashara, tusiungane kwa sababu hakuna atakaye kuja kukufukuza shambani kwamba nenda kachague, kwa sababu kwenda kupiga kura ni kushiriki uovu wa hawa watu waovu ambao wako mbele yetu, ambao sasa kila Mtanzania anajua kwamba sasa kuna uovu mkubwa unaoendelea katika taifa letu. Na jambo lingine katika hili kuhusu uchaguzi, watu wote hasa wakiwemo maaskofu wetu, mashehe, lakini pia wachungaji, mapadri, makatekista, wazee wa makanisa, wote ambao mnamjua Mungu kabisa kwamba nchi haiko salama kwenye swala la uchaguzi. Siku hiyo mkijitokeza mumepanga foleni ya kwenda kupiga kura bila kujali nafasi zenu, Tanzania itawashangaa, dunia itawashangaa na itaona hamna haja ya kuwa na viongozi wa dini wabovu kiasi hicho wenye uwezo wa kwenda kupiga kura feki ambazo kwa mujibu wa Polepole tayari tulishapiga kura feki. Sasa ni vizuri kutokwenda ili ionekane tutume na CCM ndio wameshirikiana kujipigisha kura wenyewe. Lakini sisi kama viongozi wa dini, wananchi, watu wenye uelewa, wasomi, watu wa vyuo vikuu na watu mbalimbali, msiende kuhalalisha uchaguzi huu. Watu watawashangaa na kila mtu atawabeza popote mnapopita kwamba hawa ndio wahalalishaji wa uchaguzi. Iwe vipi tukaabudu makanisa yao, iwe vipi tuende kwenye misikiti wanayoiongoza. Watu Watawakataa. Na hii itakuwa mbaya sana, itakuwa ni historia ambayo haiwezi kufutika kwenye taifa letu. Na haya tunayoyasema, tunajua tu kwamba hatuko salama. Kuna watu watatufuatilia, watataka tuwajibike kwa namna yoyote ile. Mungu wa mbingu na nchi aliyetuumba tuje tuwatetee wa Tanzania atatupigania. Nikubaliane na kauli ya makamu mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa John Wegesa Heche, nikubaliane na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, nikubaliane na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Tundu Antipas Lissu, pamoja na kwamba yuko gerezani, kwamba hatutapiga magoti. Hatutapiga magoti kwa sababu tumeamua kufanya kweli ya Watanzania. Na Watanzania wote wa rika zote, wa dini zote, mtuunge mkono katika jambo hili. Tumehatarisha maisha yetu kwa sababu ya taifa hili.